Bwana Yesu asifiwe wapendwa, ndugu na dada katika Bwana. Nawapenda ndugu zangu, bado mimi niko na ndugu zangu, niko nawapenda sana, ndio maana leo niko mahali hapa. Nimeamua kuacha muda wangu wa kufanya mambo mengine, napenda nije tuweze kushirikiana. Sasa kama nilivyokuwa nikihubiri kuhusu ubatizo, kwamba ubatizo ni maji mengi, nikathibitisha kwa maandiko. Saa hizi nakwenda kipengele kingine cha kuhusu ubatizo, lakini kipengele hichi kitazungumzia ni jina lipi ambalo inatakiwa tulitumie katika ubatizo. Nasema hivyo nikiwa na maana kwamba katika imani zetu za Kikristo kuna watu wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuna wengine wanabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Sasa usahihi uko wapi? Hawa watu wako wanapingana sana. Lakini kama vile ambavyo nimekuwa nikisema ya kwamba inatakiwa tuache mapokeo na imani zetu, tuangalie neno la Mungu linasema nini. Yaani tuache Mungu ajisemee. Na mimi hapa niko kwa ajili ya kuonyesha Mungu anavyosema. Yaani mimi hapa ninanukuu tu yale Mungu amesema katika neno lake. Kwa hiyo nitaka kwenye kipengele hicho tuende tuzungumzie ni jina lipi ambalo nataka tulitumie katika ubatizo. Sasa kama kawaida yangu nakwenda kufungua kwa maombi, naomba tuwe wote katika maombi. Bwana Yesu Kristo, nakuja mbele zako tena kwa wakati mwingine. Nakuja kwa ajili ya kuleta maombi haya mikononi mwako. Baba, tazama nakwenda kuzungumzia kuhusu jina la kutumika katika ubatizo ni jina lipi Baba? Naomba Roho wako akaje akanikamate akaniongoze katika kila hatua ambayo nitapiga. Yale yote ambayo nakwenda kuyahubiri Bwana Yesu Kristo, naomba Roho wako Mtakatifu akaweze kuniongoza, nikaseme tu yale ambayo Baba ulikusudia aweze kusemwa katika siku ya leo na watu wakaweze kufunguliwa. Basi nakabidhi katika uwezo wako, naomba kila hatua ambayo nitaiendea mkono wako na nguvu zako vikaweze kuwa pamoja nami. Ni katika jina la Yesu Kristo Mungu wangu najikabidhi katika uweza na mamlaka yako nikiomba, amen. Bwana Yesu awabariki sana. Basi nakwenda tena katika somo hili linalofuata na mahubiri. Nimesema kwamba mimi na kawaida ya kuhubiri na kufundisha pamoja. Kwa hiyo nitakuwa nahubiri, nitakuwa nafundisha hapo hapo. Kwa hiyo unakemewa na hapo hapo unapata fundisho, unapata somo. Basi nitakwenda kufungua kwa mstari huu hapa. Tasoma kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28 na mstari wa 19. Mathayo 28 na mstari wa 19. Nitasoma hapo. Mathayo 28 mstari wa 19. Tasoma kwa jina la Bwana. Mstari wa 19, Mathayo sura ya 28. Anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi niko pamoja nanyi siku hizi zote hata ukamilifu wa dahari. Tarudia mstari wa 19. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nilipenda tufungue kwa mstari huu. Kwa hiyo Wakristo wengi wanapoenda kubatiza huwa wanasema maneno haya fulani, kama mimi naitwa Wilfred, Wilfred na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, alafu wanamzamisha kwenye maji. Na wale Wakristo wanaomwagia maji kwenye paji la uso, yaani kuna Wakristo ubatizo wao feki, ubatizo feki wa kumwagia watu kwenye paji la uso. Na yeye anasema fulani au Antoni na kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, alafu anamwagiwa maji kwenye paji la uso. Sasa wengi wanabatiza kwa njia hiyo. Na kwa nini wanabatiza kwa njia hiyo? Wanakuwa wamesimamia kwenye mstari wa Mathayo sura 28 na kitabu cha Mathayo sura 28 na mstari ule wa 19. Yesu alisema, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa ningeenda kufungua andiko lingine ambalo linaonekana kama liko kinyume na hili, kwa sababu kuna kitu nataka tujifunze hapo. Linaonekana kama liko kinyume na hili ambalo hilo alilitumia Petro kwenye siku ya Pentekoste. Tafungua alafu nitasoma hapo. Kitabu cha Matendo sura ya 2 na mstari ule wa 37 na pamoja na 38. Matendo sura ya 2 mstari wa 37 hadi ule wa 38. Tasoma kwa jina la Bwana.
Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Mstari wa 38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Nitasoma mstari wa 39. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Bwana Yesu abariki sana. Nitaka niongee ili andiko hapa. Tunaona sasa pale kwenye Mathayo 20 na ngapi? 28 mstari wa 19, Bwana Yesu siku ile ndio alikuwa anapaa, na alipokuwa anapaa ndio akawaambia wanafunzi wake, nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Petro alikuwepo pale akaagizwa. Na nani? Filipo alikuwepo pale akaagizwa. Na wanafunzi wote wakaagizwa wakafanye mataifa kuwa wanafunzi, wakiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu abariki sana. Na Yesu alipokuwa ameagiza, walipoenda kule kutekeleza, kwa sababu alipoagiza akasema msifanye lolote mpaka Roho atakapokuajilia kuja juu yenu. Kwenye Matendo sura ya 1 mstari wa 8 anasema akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu ndio mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo alipoagiza wakabatize, wakaenda Yerusalemu, wakakaa gorofani wakingoja Roho Mtakatifu ili akija waanze kuhubiri. Bwana Yesu abariki sana. Hasa Roho Mtakatifu amekuja, na Roho Mtakatifu alivyokuja siku ile ya Pentekoste kwenye Matendo 2, wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Haleluya! Walipokuwa wananena kukawa na fujo, kukawa na ghasia, watu wakajaa wakazingira. Walipokuwa na zingira akisema hawa watu wamelewa kwa mvinyo mpya. Wakati wanasema hawa ni walevi wamelewa, lakini Petro akatoka katika wale mitume 11. Alipotoka Petro akasema ya kwamba hawa watu hawakulewa kwa maana ni saa 3 ya asubuhi, ila ni jambo lililonenwa na nabii Yoeli kwa kwamba itakuwa siku za mwisho nitamwaga Roho wangu kwa wanawake na wanaume, binti zenu watatabiri, vijana wenu sijui wataota ndoto. Hivi akahubiri Petro, akahubiri Petro, akahubiri Petro, akahubiri Petro mpaka alipofika mstari ule wa 37. Alipofika 37 ndipo maandiko yanasema baada ya mahubiri ya Petro wale watu wakachomwa mioyo yao. Wale watu wakachomwa mioyo yao. Walipochomwa mioyo yao ndio wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro anabadilisha kauli, anasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mupate msamaha wa dhambi, kisha mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Haleluya. Mstari wa 38 niurudie ili usikie vizuri. Mstari wa 38 anasema hivi: Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Yaani Petro hajasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa swali hapo, kwa nini Petro anasema tubuni mkabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Alafu Yesu aliagiza Petro akasema, Petro ukawabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa nini Petro asemi tubuni ukabatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Ndio somo langu hapa. Ndio somo langu katika mahubiri ya siku ya leo. Jina lipi sahihi? Jina la Yesu Kristo kwenye kubatiza au jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kwenye kubatiza? Sahihi ni jina lipi? Ndio somo la siku ya leo. Tunaangalia jina la kubatizia lililo sahihi ni lipi katika haya majina mawili. Bwana Yesu abariki sana. Na siku hiyo Petro aliposema tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo, wakatubu watu 3,000. Petro akawabatiza watu 3,000 siku ile ya Pentekoste. Haleluya. Hao watu 3,000 wakabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa nini Petro anabatiza watu kwa jina la Yesu Kristo? Haleluya. Kwa nini? Ndio swali ambayo utakaojiulize na wewe. Kwa nini?
Kwa nini hajafuatisha Yesu alivyosema, kama ndugu yangu unavyosema kwamba kuna agizo kuu, yaani kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Ndugu yangu wewe wa Kipentekosti unayefuatisha maneno ya Yesu na unasema maneno ya Yesu ndiyo msingi, wakati Biblia inasema msingi ni mitume 12. Msingi ni kitabu cha mitume. Bwana Yesu abariki sana. Sasa je, huyu Petro huyu amekana agizo kuu la Yesu au la? Ndio pointi yangu. Je, Petro anampinga Yesu au anaendana? Sasa kabla sijaenda kuelezea utofauti wa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu wenye ubatizo na kwa jina la Yesu Kristo, ningependa kuonyesha sehemu tatu zingine ambazo walibatiza kwa jina. Sehemu ya nyingine inapatikana kwenye kitabu kile cha hiki kitabu cha Matendo sura ile ya 8 mstari wa 16. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 16, nitasoma kwa jina la Bwana. Sura ya 8 mstari wa 16 unasema hivi. Mstari wa 16 nitasoma kwa jina la Bwana. Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hapa ningeanzia mstari wa 14 ili tuelewane vizuri. Na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia kwamba Samaria imelikubali neno la Bwana, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Kwa hiyo mstari wa 16 unaonyesha huku Samaria huku Bwana Yesu abariki sana. Huku Samaria kuna watu ambao walibatizwa na Filipo. Hao watu waliobatizwa na Filipo, anasema kwamba wamebatizwa kwa jina la Yesu, la Bwana Yesu, ila walikuwa hawana Roho Mtakatifu. Ndio sasa Petro na Yohana wanaenda kuwawekea mikono ili wapate Roho Mtakatifu, lakini walikuwa wameshabatizwa na Filipo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapata sehemu nyingine Filipo anabatiza kwa jina la Yesu. Alafu sasa baada ya hapo ningependa kuongezea tena kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 47 na ule mstari wa 48. Mstari wa 47 nitasoma, anasema, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi? Akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo wakamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Kwa hiyo hapa niliposoma Matendo sura ya 10 mstari wa 48 na 47, tunaona nyumbani kwa Kornelio wakati Petro amekwenda kuhubiri. Tunajua historia hii, tunaijua vizuri sana ya kwamba huyu Kornelio alikuwa ni Mrumi, alikuwa ni mataifa, ambaye alikuwa ni mtu mzuri, ni mtu mwema sana, alikuwa anasaidia watu sana, anawapa sadaka, alikuwa ni mtu wa maombi, anasali sana. Lakini katika sala zake na sadaka zake, Mungu akasikia sala zake, akatuma malaika akaenda kumwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefika mbele za Mungu. Sasa huyu malaika akamwelekeza akasema, kuna jambo moja bado hujaitimiza, nalo hilo kuna mtu anaitwa Petro atakueleza akupasayo. Basi akatuma watu kwa Petro. Watu walivyokuja kumuita Petro akaja kwa Kornelio, ndipo Petro akaanza kuhubiri Injili. Petro akaanza kuhubiri Injili nyumbani kwa Kornelio, kwa sababu alikuta Kornelio amekusanya watu wengi sana katika ile nyumba. Wako tayari wanangoja Petro aje wasikilize kile kitu ambacho Petro anawaletea. Walikuwa wanamgoja kwa hamu sana. Haleluya. Ghafla Roho Mtakatifu akashuka wakati Petro amefika, akaanza kuhubiri. Petro akaanza kuhubiri, Petro akaanza kuhubiri. Wakati Petro anahubiri, Roho Mtakatifu akashuka. Haleluya. Kama ndugu yangu unayenisikiliza, kama uko unanisikiliza vizuri, unanifuatilia kwa bidii na una shauku na hamu kama vile aliyokuwa nayo Kornelio na nyumba yake na wale watu walio nani, Roho Mtakatifu anaweza akakushukia. Roho Mtakatifu anaweza akakushukia. Kaanza kunena kwa lugha mpya. Upako unaweza kukushukia. Ni wewe kufurahia haya mahubiri na kuona kwamba ni Mungu amekutembelea. Ukiwa na kiu ya namna hiyo, inaweza ikatendeka iliyotendeka kwa Kornelio.
Sasa Roho Mtakatifu alivyoshuka, Petro akashangaa mataifa nao wanapata Roho Mtakatifu kama vile ilivyokuwa siku ya Pentekoste. Ndiyo kwenye mstari wa 47 hapo anasema ni nani anaweza kuzuia maji hawa wasibatizwe? Ndipo akaamuru wabatizwe kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hapo tunaona Petro tena amebatiza mara ya pili kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Siku ile ya Pentekoste kwenye Matendo sura ya 2 alibatiza kwa jina la Yesu. Tena kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 kwa Kornelio anabatiza tena kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hiyo ni sehemu ya tatu inaonyesha ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Sasa tunaenda kusoma Matendo 19, alafu nitaelezea Matendo sura ile ya 19. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5, nitasoma kwa jina la Bwana. Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu abariki sana. Mstari wa 5 anasema wakabatizwa mstari wa 5, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaona Matendo sura ya 19, Yohana nani Paulo anakwenda Efeso, anabatiza watu kwenye maji mengi kwa jina la Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaona kuna sehemu nne kwenye kitabu cha Matendo wanafunzi wanabatiza. Lakini katika sehemu hizo wanafunzi wanazobatiza hatuoni mahala hata popote wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Swali ni kwa nini? Bwana Yesu abariki sana. Swali ambalo nataka ujiulize ndugu yangu, kwa nini wanabatiza kwa jina la Yesu Kristo? Kwa nini wanafunzi wa Yesu hawajabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kama Yesu alivyoagiza? Wenyewe kwenye kitabu cha Matendo wamebadilisha, wanabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio swali ambalo nakupa, na siku ya leo nakupa hilo swali, lakini nitakujibu. Haleluya. Nitakujibu kulingana na maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakujibu kulingana na maandiko. Sasa nataka nionyeshe ubatizo sahihi. Sasa jambo lolote kama nilivyokuwa nimesema kwamba ili uweze kujua kwamba maneno haya yanayosemwa ni ukweli au la, inatakiwa uangalie kama kuna neno fulani tunashindana au tunaongea, kama hapo panaposema, huku panasema mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, huku panasema mkabatize kwa jina la wamebatizwa kwa jina la Yesu. Tunatafuta usahihi, ni jina lipi sahihi la kutumia katika ubatizo? Tunatafutaje basi? Kama ile sheria niliyoisema kabla hatujajua yote, kuna sheria ambayo nilisema ya kusoma neno. Hiyo inapatikana kwenye Yohana sura ya 8 na mstari ule wa 17. Nasema neno lazima liwe na mashahidi wawili ndio linathibitika. Na Wakorintho nilisema Wakorintho wa pili na sura ile ya 13. Hiyo Wakorintho inasema kwamba neno lazima lithibitike kwa mashahidi wawili au watatu. Kwa hiyo kama tunaongelea mambo haya yote tunaona yameandikwa, ili tujue usahihi, inatakiwa tutafute mashahidi. Kama Yesu alisema mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, inatakiwa tutafute shahidi mwingine. Sasa ndugu yangu nakwambia hili neno linalosema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ninakwambia ndugu yangu, katika Biblia liko kwenye Mathayo sura ya 24 na mstari ule wa 19 peke yake. Bwana Yesu abariki sana. Mathayo sura ya 24 na mstari wa 19 peke yake ndio liko hapo. Bwana Yesu abariki sana. Nikiwa na maana halina shahidi. Yesu amesema neno ambalo halina shahidi. Sasa kama halina shahidi, sasa hii maana yake sio hiyo. Yaani kama halina shahidi maana yake sio hiyo. Lakini kubatiza kwa jina la Yesu tuna mashahidi watatu.
Kuna Petro alibatiza siku ya Pentekoste kwa jina la Yesu, Matendo 2:38. Kuna Filipo alibatiza kwa jina la Yesu, Matendo 8:19. Alafu kuna Petro tena alibatiza kwa jina la Yesu, Matendo 10:48. Na vile tukaona vile Paulo alibatiza kwa jina la Yesu kwenye kitabu Matendo 19 na mstari wa 5. Hiyo yote tunapata mashahidi watatu, Paulo pamoja na Filipo sura ya 8 pamoja na Petro sura ya 2 pamoja na ya 10. Kwa hiyo mashahidi wamefika watatu kubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo kama amefika watatu kubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ni fumbo. Fumbo hilo ningependa kulisema. Bwana Yesu abariki sana. Ni fumbo la namna gani? Ni kwamba ndugu yangu, akili hata ya mtoto tu anakushinda ndugu yangu unayesema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kuna majina ambayo ni sifa sio jina. Bwana Yesu abariki sana. Kuna majina ambayo ni sifa sio jina. Kama vile babu, mjomba, shangazi, mama, bibi, kaka. Hakuna kaka ambaye jina lake ni kaka. Kaka ni sifa. Hakuna babu ambaye anaitwa babu. Yaani unakuta mjukuu unamuuliza babu yako jina lake nani, anakuambia babu yangu anaitwa babu. Kitu hicho hakuna. Kwa hiyo hakuna mtu anaitwa daktari au nesi. Hizo ni sifa za watu. Kama mimi hapa naitwa mchungaji. Kwa hiyo wale watu ambao nachunga lile kanisa nalochunga, ukiwauliza kwamba mchungaji wenu anaitwa nani, hawezi kusema anaitwa mchungaji. Kwa hiyo kuna majina ya sifa. Majina ya sifa kama vile mimi hapa naitwa kaka, mimi hapa naitwa baba, mimi hapa naitwa mchungaji, mimi hapa naitwa mtoto, mimi hapa naitwa babu, mimi hapa naitwa baba, mimi hapa naitwa mme. Hizo ni sifa zangu. Kwa hiyo naye Mungu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu, naye Mungu ana majina ya sifa mengi sana. Haya majina ya sifa ya Mungu ndio hayo: Baba, Mungu anaitwa Mwana, Mungu anaitwa Roho Mtakatifu, lakini hizi ni sifa zake. Kwa hiyo ana sifa nyingi sana. Kuna Yehova, kuna sijui Bwana, majina mengi nashindwa hata kuzungumza, ambazo ni sifa za Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Ambayo kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa 6 ndio Isaya alisema uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, inaonyesha haya majina ya Mungu. Hata Mungu ni sifa, sio jina lake. Kuna watu wanasema kwa jina la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu sio jina, ni sifa ya uumbaji. Kwa hiyo unasema kama muumba. Kwa hiyo ni sifa, sio jina lake. Kwa hiyo haya majina mengi haya ni sifa zake. Bwana Yesu abariki sana. Au vyeo vya Mungu. Sasa nimalize hivi kwenye kipengele hiki kwa sababu nakwenda kumaliza kipengele hiki cha jina lipi lililo sahihi. Pale Yesu aliposema mkabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nilitaka nitoe mfano wa rais wetu Samia angekuwa mfano wa Yesu Kristo. Yaani rais wetu sisi Samia angekuwa mfano wa Yesu Kristo. Alafu sisi hapa, mimi hapa pamoja na wewe ndugu unayenisikiliza, tungekuwa ndio wanafunzi wake Samia. Sasa anatuagiza, anasema nendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Rais na Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alafu sisi hapa tunakwenda kubatiza. Wakati tunabatiza hatusemi hayo aliyotuagiza, hatusemi rais na amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tukazamisha. Sisi kwenye ubatizo tunasema kwamba fulani na kubatiza kwa jina la Samia Suluhu Hassan. Bwana Yesu abariki sana. Tunabatiza. Bwana Yesu abariki sana. Sasa watu wanatokea wanasoma habari tulivyoenda kubatiza na tulivyoagizwa. Wengine wanabatiza kwa jina la rais na amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Wengine wanabatiza kwa jina la Samia Suluhu Hassan. Wanaanza kubishana. Kwa hiyo swali linakuja, yupi ametumia jina la huyu mtu? Jibu ni kwamba waliobatiza kwa jina la rais na amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wametumia vyeo vya huyu mtu, sio jina lake. Hiyo ni sawa na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni vyeo vya huyu Mungu, sio jina la Mungu. Hivyo ni vyeo vya Mungu kulingana na Isaya 9:6 inaonyesha ni vyeo vya Mungu, sio jina la Mungu. Kwa sababu Baba sio jina, ni sifa. Mwana sio jina, ni sifa. Na Roho sio jina, ni sifa. Haleluya!
Lakini tulivyoenda tukabatiza kwa jina la Samia Suluhu Hassan, pale tunakuwa tumetumia jina la huyu mtu Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndio sawa na kusema Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo ubatizo sahihi ni jina la Bwana Yesu. Wale wote wanaobatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, hao ndio wanatumia jina sahihi kwenye ubatizo. Wale ambao wanabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wale hawajataja jina la Mungu, wametaja vyeo vya Mungu. Kwa hiyo wale ndio wale watu walioingilia dirishani au kupitia mlangoni, kwa sababu jina la Yesu ndio lango la kuingilia mbinguni. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingie. Mimi niko hapa napiga debe, ingia kwenye mlango, pitia katika huo mlango unaitwa Bwana Yesu Kristo, ndio lango lenyewe. Usiwe mtu wa kupitia dirishani kwa ubatizo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, unakuwa umepitia dirishani, kwa sababu hiyo sio jina, ni vyeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo ningependa, kwa kipengele hiki ningependa niishie hapa. Usikose kipengele kinachokuja ambacho ni sehemu ile ya 10. Bwana Yesu abariki sana. Nadhani sehemu ya 10 inakuja, usikose kusikiliza, tuweze kwenda pamoja mpaka hapo. Kidogo jina utakuwa umeelewa. Kama utaona nilivyoongea nimekosea, kwa hiyo bado nakukaribisha, nakupa zile namba zangu. Namba ya Voda 0757 19 74 88. Namba ya Tigo 0676 19 74 88. Twende tuombe, tumshukuru Mungu. Bwana Yesu Kristo, tunakuja mbele zako kutoa shukrani zetu kwa haya mahubiri ambayo yamekuwa yakitoka mahali hapa. Naomba kila ambaye amekwenda kusikiliza mahubiri haya yakawe baraka na akaweze kupona, akaweze kukimbia kwenye mafundisho ya uongo, aweze kuja kupitia mlangoni katika jina la Bwana Yesu Kristo, kwa sababu wewe ulisema ndio mlango wa kondoo, mwingine yote ni mwizi na mnyang'anyi, na mtu yote atakayepitia sehemu nyingine huyo ni mwizi. Hata tumekuwa tunaimba ile jina, liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, wote waingie kwake. Nami napiga kelele mahali hapa nikisema kwamba Yesu ndio lango la mbinguni, wote muingie kupitia hapo. Kwa hiyo ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo, huo ndio ubatizo sahihi. Bwana, kila mtu naamini ya kwamba amekwenda kufunguka. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, amen.